ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Kwa Waarabu kumwita mtu kwa kunia ni heshima kuliko kumwita mtu kwa jina lake. Yani yafaa kama mtu ni mkubwa wako ama ni mtu ana heshima, ni aula umwite kwa kunia. Hii ni ihtiram kuliko kumwita mtu kwa jina lake. Na kumwita kwa jina si makosa, lakini sasa huku kwetu hao majina pia yanavyoitwa sasa, Salimu, Muhamadi, basi angalau muite hivyo hivyo Muhammad, lakini hiyo Muhamadi sasa Muhamadi vipi? Ni Muhammad, atabadilishwa jina. Sasa aula mtu muite kwa kunia yake. Na kunia mtu aweza kuitwa yoyote hata kama hana mtoto. Si lazima uwe na mtoto ndio uitwe Abu fulan, hata kama huna mtoto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhadith kwenye Al-Hakim Al-Mustadrak ya Hakim, na pia kwenye Mu'jam At-Tabarani, na pia kwenye Adabul Mufrad al-Imam al-Bukhari ameitaja, na akaitaja tahta bab al-kunya qabla an yulada lah, hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita Ibn Mas'ud Abu Abdurrahman, na alikuwa hana mtoto. Na pia imekuja kwenye Musnad al-Imam Ahmad hadithi ya Aisha radhiyallahu anha. Aisha radhiyallahu anha amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu sawahibi laha kunyatun ghairi, wenzangu wote wana waitwa ummu fulan, ummu fulan, ummu fulan, isipokuwa mimi. Aisha yamwambia Mtume, mimi peke yangu ndio naitwa Aisha, wote waitwa ummu fulan, ummu fulan. Mtume akamwambia, iktani bibniki Abdullah ibn Zubair, basi kuanzia leo utaitwa, jiite kwa kunia ya mwanao Abdullah ibn Zubair. Na Abdullah ibn Zubair ni mtoto wa nani? Wa Asma binti Abi Bakar, si mtoto wa Aisha. Kwa hiyo akawa Aisha yuitwa Ummu Abdullah, na Aisha hakuzaa mtoto. Kwa hiyo Aisha radhiallahu anha akaitwa Ummu Abdullah mpaka akafariki. Kwa hiyo mtu huitwa kunia hata kama hana mtoto, si lazima uwe una mtoto. Waweza kuitwa Abu fulan na ukawa huna huyo fulan, ni mtarajiwa, ama pia asije ukafanaye hivyo hivyo. Na lakini hii ni kwa Waislamu, kwa sababu kunia ina maana ya ihtiram, heshima. Kimuita mtu kwa kunia ni heshima. Kwa hiyo huwezi kumuita kafiri kwa kunia yake, isipokuwa iwe jina lake lina maana mbaya ama yaenda na kinyume na sheria ama na tauhid. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an akasema tabbat yada Abi Lahab, akamwita kwa kunia Abu Lahab. Kwa nini? Kwa sababu jina lake ni Abdul Uzza. Sana Qur'an imekuja kukarrir tauhid. Sasa akiitwa tabbat yada Abil Uzza, Abdul Uzza, afwan Abdul Uzza, itakuwa imekuja kufanya nini? Imemtaja abd kisha mja wa nani? Wa sanamu. Kwa hiyo alikuwa haitakani kutajwa hili jina lake kwenye kitabu ambacho kimekuja kukarrir nini? Tauhid. Kwa sababu ingekuja Abdul Uzza ni jina la sanamu, yani mja wa sanamu, Uzza ni sanamu. Kwa ndio maana akapewa kunia, Allah akamwita kwa kunia yake kwenye Qur'ani. Kwa sababu gani? Kwa sababu nini? Jina lake lina maana ya ushirikina, na kitabu cha Qur'an kimekuja kukarrir tauhid. Kwa hiyo mtu huitwa kwa kunia yake, isipokuwa kufar, ikiwa kuna maslaha kama hayo ndo ataitwa kwa nini? Kwa kunia, lakini asili yake haitwi kwa kunia, huitwa kwa lile jina lake. Na pia imethibiti Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kama anavyoeleza Ibrahim an-Nakhai pia kwenye Adab al-Mufrad, alimuita Alqama Abu Shibl. Abu Shibl, na Alqama alikuwa hana mtoto, akamwita Abu Shibl. Kwa hiyo kuita kwa kunia ni katika ihtiram. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huu sahabi Amr ibn Akhtab, akamwambia ya Aba Zaid, akamwita kwa kunia kuonesha heshima na upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba wake.